Haleluya! Baada ya ile nguvu kushuka, hata makuhani hawakuweza kufanya shughuli zao za kila siku. Haleluya, haleluya! Na ile nguvu iliyoshuka leo iko mahali hapa sasa.
Unapitia nini? Haijalishi unaona nini mbele yako. Inawezekana unaona mbele yako ni mbaya. Asubuhi ya leo ipo Bwana ili kutendea jambo jipya kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu na Roho Mtakatifu akifanya upya tena. Asubuhi ya leo namuona rehema Mungu akifinyanga watu upya tena. Kote Jehova kota ya mamusa kote yebosa ya mamasi. Bwana, wewe unastahili Mfalme, wewe unastahili Yesu. Mbinguni na duniani ni wewe peke yako Yesu, wewe usiyelala usiyesinzia. Tazama watu wako asubuhi ya leo, kutana na mioyo yao Bwana asubuhi ya leo.
Twasema,
Oh, Jehova
twasema, sante, twasema,
Yesu wa uzima. Oh, kotayaba.
ewe Mungu,
Oh, kotayaba baba sekete.
wewe ni,
Oh, Yesu. Bwana Yesu.
wewe ni,
Kotayaba.
wewe ni,
Kotayaba baba.
wewe ni, wewe ni, wewe ni, twasema, twasema Bwana, twasema Bwana, haleluya, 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 twasema, twasema Bwana, Jehova, twasema Bwana, wewe ni, wewe ni Bwana, Jesus, wewe ni Jehova, Jehova, hakuna. Hebu kanisa nyosha juu mikono. Yesu unastahili Bwana. Yesu wangu unatosha Bwana. Yesu wangu unatosha Yesu. Yesu wangu unatosha. Nyosha juu mikono. Tunapokwenda kuimba huo wimbo, naomba tumaanishe. Tuimbe katika roho na kweli. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Twasema. Tuimbe kwa pamoja. Twasema. Twasema Bwana. Imba kwa sauti yako. Oh, twasema. Jehova. Twasema. Bwana, twasema Bwana. Hakuna. Hakuna Bwana. Hakuna Bwana. Wewe ni, wewe ni, wewe ni.
Ongeza tena makofi mengi kwa Mfalme Yesu. Bado yatosha, ongeza, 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 ongeza. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye hafananishwi na chochote Bwana. Ongeza tena, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana unastahili, Yesu unastahili, Bwana unastahili Mfalme. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Asante Mfalme wa falme, tunakuadhimisha Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu.
Bado hayatoshi, ongeza tena makofi mengi kwa Yesu aliyetupa neema asubuhi ya leo. Mungu abariki sana kikundi cha sifa na kuabudu. Mungu aendelee kutumia kwa viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitasoma. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja,
Walikuwa na roho moja na moyo mmoja. Ehe.
wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote, walikuwa na kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akawiwa kwa kadri alivyohitaji.
Asante Mwalimu Amani. Mithali 18 mstari wa kwanza.
Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Haya, Waebrania, hushindana na kila shauri jema.
Hushindana na kila shauri jema.
Ana jema yeye huyo, anapingana kila jambo zuri. Waebrania 10:25 yoyote. Asante mtumishi.
Inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa imekaribia.
Asante Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Sema na kanisa lako, sema na sisi wote Bwana. Bariki maneno yako ya uzima katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo nitazungumzia sababu za msingi ambazo kwa nini kila Mkristo anatakiwa kuhudhuria ibada za zoni au ibada za nyumba kwa nyumba. Ni kila muumini, eizo umekutana jambo la baraka la mtoto, au umekutana jambo la changamoto la kuuguliwa, au jambo la changamoto la kufiwa, sisi kama kanisa tushughulike na wewe kwa kupitia zoni. Semeni amina wapendwa. Jamani, amina. Sasa kwa hiyo leo nitazungumza umuhimu, yani sababu kadha wa kadha kwa nini kila Mkristo ni muhimu kuhudhuria ibada za zoni, ambapo mara nyingi waumini wengi wameona halina muhimu. Yaani wengi wameona halina umuhimu, na wengi hawajitambulishi, hawamjui mzee wake wa zoni, amjui shemasi wake wa zoni, amjui kiongozi wake wa zoni. Na huyu ni binadamu, anaweza akapata jambo zuri, anaweza akapata jambo baya. Kwa hiyo mtu, ndio maana maandiko yanasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Kila mwanadamu tunahitajiana sisi kwa sisi. Wewe mwenzako nakuhitaji, unanihitaji. Hakuna aliyetosheleka, hayupo. Na ndio maana daktari mwenyewe hawezi kujitibia, anatibiwa. Mganga ajigangi. Alafu hata ungekuwa mchungaji huwezi kujifungishia ndoa na huwezi kujizika. Jamani, sawa si sawa? Yaani kila mtu, hata mwalimu atafundishiwa na yeye mtoto wake. Kwa hiyo kila mwanadamu tunahitajiana. Mwenye nguvu anamhitaji asiye na nguvu, asiye na nguvu anamhitaji mwenye nguvu, mwenye elimu anahitaji mtu ambaye ana elimu, lakini mwenye kazi anamhitaji asiye na kazi amsaidie kibarua chake eneo moja au lingine. Tunahitajiana sisi wote kama mwili wa Kristo. Semeni amina wapendwa. Sasa kanisa kama la kwetu hili, ukija Jumapili, Jumapili ni siku ya sherehe, is a celebration day, ni siku ya sherehe. Tunaimba, tunaburudika, tuna dance, kwaya zinaimba. Lakini usipokuwa makini, unaweza kukaa kanisani usifahamiane na wenzako. Unaweza kukaa binti, ukakaa kijana wa kiume, ukakaa mama, ukakaa baba, Amina, amina. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo nikasema nitakuwa na masomo mawili leo. Nitafundisha sababu kwa nini kila muumini ni vizuri ahudhurie ibada za zone nyumba kwa nyumba, lakini nikipata Jumapili nyingine mwezi huu nitafundisha faida za ushirika wa muamini. Yaani muumini ni vizuri akajua ile faida zake kama muumini. Mimi kufanana na fulani inanisaidia nini? Mimi kusali pale inanisaidia nini? Sitaki tu niwepo kuwepo. Mimi ni wa maana, mimi ni mwili wa Kristo, mimi ni mjenzi, mimi sio mpitaji, mimi ni sehemu, mimi ni kiungo. Semeni amina. Haleluya. Sasa maandiko ambayo tumesoma ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, sura ya 4 yanazungumzia kwa habari ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walikuwa na ibada, walikuwa na mikusanyiko, lakini pia hapo unaona wakaweka mtazamo wao, wakakubaliana wauze vyote walivyo navyo kwa malengo kwamba asiwepo mwenye nacho na ambaye hana kitu. Walipoviuza wakavileta miguuni pa mitume, kila mmoja akagawiwa sehemu, na wote wakapata ule ujumla wao, wakapata burudiko, wakapata mshikamano, wakapata joto katika Roho Mtakatifu. Kila mmoja, hakuna aliyepungukiwa, bali wote walibarikiwa. Mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Haleluya wapendwa. Waibrania 10 anasema 10:25, wala tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi. Maana Waibrania inalifaa. Waibrania ni kitabu ambacho kimechukua mambo mengi ya kwenye historia, kimechukua mambo mengi ya Agano la Kale, kimechukua mambo mengi ya kutia moyo kanisa. Na ndio maana ukisoma mstari wa 26 akasema tukionyana na kufundishana tunapoendelea kusubiria kurudi kwake Bwana. Kanisani hatuji tu kama sehemu tu ya entertainment. Kanisani hatuji kuangalia waimbaji. Kanisani hatuji tu kama kwenda tu labda leo ni weekend. Hii sio bichi. Kanisani tunakwenda au tunakuja kwa sababu ni sehemu maalum ya ambapo Mungu anataka azungumze na mtu. Jamani, amina. Sio kwamba huna kazi. Tena hata kazi ingine leo ungeweza kupumzika nyumbani kwako. Lakini unakuja kanisani kwa sababu maandiko yanasema wala tusiache kukusanyika mahali pamoja kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu. Maana hii ilikuwa ni utaratibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 anasema, Mwanzo 3:18 mstari wa 8 anasema hivi: hata wakati wa jua kupunga, Bwana akashuka ili amtembelee Adamu na Hawa. Akakuta Adamu na Hawa wamejificha. Maana Mungu ni Mungu anaheshimu makutaniko, ni Mungu anaheshimu ibada. Haleluya wapendwa. Na kwenye kitabu cha Mathayo anasema walipo wawili au watatu kwa jina langu. Kwa nani jamani? Sasa kwa jina la nani wapendwa? Kwa jina la Bwana. Hiyo ni Mathayo 18 mstari wa 20. Anasema walipo wawili au watatu kwa jina langu, hapo nitakuwepo. Mathayo 18 mstari wa 20. Maana yake kila mtu amekuja ana haja yake ya aina yake, anatamani Mungu akutane naye, na Mungu anashuka akiheshimu yale mapatano. Ibada ya pili saa 3 kamili hadi saa 6 kasoro imeisha. Hayo ni makubaliano, na Mungu anaheshimu makubaliano na yale mapatano, anakuwa yuko tayari kushuka na kuwahudumia watu. Amina. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14.
Hivi, hata walipokuwa wamekusanyika pamoja, uwepo wa Bwana ukashuka, hata makuhani wakashindwa kuhudumu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anaheshimu mapatano au makusanyiko. Semeni amina wapendwa, semeni amina. Kwa hiyo hatukusanyiki ibadani kama bichi, hatuendi ibadani kama sehemu ya kuenjoy entertainment. Tunaenda kwa sababu tunataka tukutane na Mungu, tunataka tumsikilize Mungu. Bwana atufundishe, Bwana atutie moyo, Bwana atuonye, Bwana atukemee, Bwana atufariji, ili tunapoenda kumsubiri Yesu tuwe kwenye sehemu ya kukumbushana tumsubiri Yesu vizuri. Pigeni makofi kama mmenielewa. Sasa tukasema hivi, kwa hiyo hilo nitalifafanua Jumapili moja ambayo nitalipata kabla tujamaliza mwezi huu wa 10. Lakini leo tukasema ili tutengeneze makusanyiko mazuri haya, kanisa tuliweke kwenye mfumo pia wa zone au home cell group, nyumba kwa nyumba. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya sita ile, ukipata muda ukaisoma kuanzia mstari wa kwanza pale, Matendo ya Mitume 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kanisa lilipoongezeka idadi yao, manunguniko yakaanza kati ya wajane wa Kiyunani na Kiebrania, kwa sababu wengine waliona wanapewa huduma, wengine hawapewi huduma. Ndipo ukisoma mpaka kule mbele, ikabidi watafute mitume waongeze wahudumu wengine ili kila mmoja aweze kuhudumiwa. Haleluya! Na kanisa lolote, kanisa lina tafasiri nyingi. Kanisa inaweza ikawa ni taasisi, inaweza ikawa ni taasisi kama taasisi nyingine ambayo ina mifumo, ina mikakati na ina taratibu zake za namna kujiendesha. Lakini kanisa hilo hilo tunasema ni kiumbe kama kiumbe kingine ambacho kinakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ili kiitwe kiumbe, na ndio maana kanisa linategemewa likuwe kiroho, spiritual growth, likuwe kiroho, watu wanaokoka ndani ya kanisa, waliojazwa Roho Mtakatifu, ambao wamebatizwa kwa maji mengi, ambao wanaishi maisha matakatifu, wanaohudhuria ibada za katikati, wanaohudhuria kwenye kwaya, wenye uwezo wa kujisimamia wenyewe, awe nyumbani, awe kazini, anaweza akamwishia Mungu mwenyewe. Tunasema huyu mtu amekuwa kiroho. Semeni amina. Kukua kiroho ni ule uwezo wa kujisimamia. Sio mpaka mchungaji awepo, sio mpaka shemasi awepo, sio mpaka jirani awepo. Hata nikiwa peke yangu katikati ya bara hajaokoka, naweza kaisaidia. Tunasema huyo mtu amekuwa kiroho. Huyu binti, huyu mama, huyu kijana, huyu baba amekuwa nini? Kiroho. Alafu hawezi kupandikizwa mafundisho potofu, hawezi kunywesha nywesha vitu vya ovyo ovyo. Anajua kuchambua hii doctrine sahihi, hii sio doctrine sahihi. Hata ungemwambiaje apitie mapito, apitie majaribu, atasimama sababu amekomaa kiroho. Semeni amina. Sasa ukikutana mshirika ambaye hajakomaa kiroho, yule ambaye wakisema imani ya maji twende, ya chumvi twende, ya kuvunja laana twende, nini nyingine, ya vitambaa twende, ya kujitoa mwanga twende. Sababu huyo mtu hajui kuchambua, hajui kufanya nini, kila kitu sawa. Ya moto twende. Yaani kuna imani zipo nyingi, lakini kanisa linakuwa kidadi, numerical growth linakuwa kidadi, wanaookoka, wanaohamia, wanaokoka, wanaohamia na wanaozaliana, biological growth, wanaookoka, wanaohamia na wanaozaliana. Watu wanataka watu wazae, waongezeane, kanisa inakuwa biologically. Jamani, amina wapendwa, jamani, sawa? Kwa sababu kuna evangelical growth na biological growth. Evangelical tunaposhuhudia tukaokoka, biological growth tunapozaliana, huyu amezaa, huyu amezaa, huyu amezaa, tunapata waliookoka pia. Amina wapendwa. Haya, sasa tukasema hivi, ili tumhudumie kila muumini, tuweke ibada za zoni.
Kama maandiko yanavyosema. Ibada za zoni faida yake ni kwamba watu wachache wachache watafahamiana, watahudumiana, watatembeleana, watatiana moyo, wataibua vipawa na karama, watafarijiana kwenye shida, watapongezana kwenye raha, watakimbiliana kirahisi kabla mtu kiongozi hajajua, wasaidizi hawajajua, wengine hawajajua, hawa majirani zake watakuwa wameshamkimbilia, amepata joto la wapendwa wenzake. Semeni amina. Sasa twende kwenye faida kadha wa kadha, sababu kwa nini kila Mkristo anatakiwa kuhudhuria ibada za nyumba kwa nyumba au ibada za zoni. Moja ni kutimiliza maono ya Kristo kwa kanisa. Kutimiliza maono ya Kristo kwa kanisa. Nisaidie uandike. Kutimiliza maono ya Kristo kwa kanisa. Kristo anayo maono kwa ajili ya kanisa. Kanisa lipo duniani kama lenyewe. Kanisa lipo kwa sababu ya utume mkuu wa Yesu Kristo. Na ili kutimiliza maono ya Kristo kwa ajili ya kanisa, Yesu Kristo alitoa agizo kuu la enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Mathayo 18, 18 hadi 20. Sura ya 18 mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu anazungumza. Mathayo 18 mstari wa 18 hadi wa 20. Hiyo ni agizo kuu, tunaita agizo kuu, agizo kuu. Kwa hiyo maono ya kwanza ya Kristo kwa ajili ya kanisa ni sisi, mimi na wewe, tulitimiliza agizo kuu la kutangaza habari njema, habari za ufalme. Haya majengo sio agizo kuu, sio agizo. Hizi ni mission. Unajua kuna mission day alafu kuna missions, ni mambo ya tofauti. Sasa huo muda hautoshi nitafafanua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya majengo sio agizo kuu. Vyoo sio agizo kuu, madarasa sio agizo kuu, bembea sio agizo kuu, viti sio agizo kuu, tiles sio agizo kuu. Agizo kuu ni kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, ili aminie aweze kumpokea nani? Hilo ndio agizo kuu. Kwa hiyo kazi moja ya msingi tunapokusanyika wachache wachache kwenye zoni ni sisi kwa uchache wetu kwenye zile zoni tuweze kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kanisa letu hili la TAG Zinga Victory International Church, mara nyingi tunafanya mkutano kila mwezi, kila mwezi tunafanya mkutano mara nyingi na makongamano. Lakini amini usiamini, tunapohubiri pale kwa wazi, kuna watu bado hatuwafikii. Kuna watu wako kwenye mitaa yenu, kuna watu ni majirani zenu kule, kuna watu ni ndugu zako kule. Hatutakaa tuwafikie, lakini tuwafikia kupitia ibada za nyumba kwa nyumba. Semeni amina. Amina. Jambo la pili, sababu ya pili kwa nini kila Mkristo ni muhimu ahudhurie ibada za nyumba kwa nyumba ni kufikia ambao hawajafikiwa, kufikia ambao hawajafikia, kufikia ambao hawajafikiwa. Yaani kwa msemo mwingine ni kufikia waliopotea. Hiyo ndio Kiswahili chepesi. Kufikia waliofanya nini? Waliopotea. Hakuna familia ambao watu wote wameokoka, kuanzia babu, bibi, baba, mama, wajomba, washangazi, ndugu. Ni familia chache ambazo zitakuta zimeokoka kwa namna hiyo. Kweli si kweli? Wengi tuko mchanganyiko mchanganyiko. Wengine wanaweza kukuta ameokoka baba, mama hajaokoka. Mama ameokoka, baba hajaokoka. Mjomba hajaokoka, shangazi hajaokoka, majirani na nini na nini na nini. Sasa tunapofanya ibada za nyumba kwa nyumba, tunawafikia wale waliopotea, ambapo kazi kubwa ya uinjilisti huu wa kuwafikia waliopotea ni kazi ya kila mwamini. Semeni amina. Ambapo kwa maneno yetu, maombi yetu, tabia zetu, ushuhuda wetu, Tunakuwa tumewafikia hawa watu. Jamani, haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Na ni rahisi sisi kuwafikia majirani kwa sababu unawajua wanaolala ni njaa ni wangapi, wenye changamoto za magonjwa ni wangapi, waliokata tamaa ni wangapi. Lakini pia ni rahisi kumjua familia zile zina migogoro, familia zile zina magonjwa, familia ile ina tabu. Kwa hiyo mnapokusanyika wachache wachache, inawatengenezea ujirani mwema. Lakini pia na wewe ni nafasi mojawapo ya kujitambulisha kama mlokole. Haleluya, sema amina. Ni jambo linasikitisha, mtu amepanga kwenye nyumba afu hajulikani kama mlokole, anafanya kazi ofisini hawamjui kama mlokole, anafanya biashara wafanyabiashara wenzake wanamjua kama sio mlokole. Hiyo sio Injili. Injili lazima mtu ajue nimeokoka. Tunamwaga zege pamoja, tunauza mchicha pamoja, tunauza kitimoto pamoja, tunafundisha pamoja, tunabeba mchanga pamoja, lakini mimi nimeokoka. Hata wakisema hali ni ngumu, wewe unasema bado yupo Mungu. Haleluya. Wanasema maisha haya tutakufa, naambia hatufi, bado yupo Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kuwafikia wale waliopotea. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Kuna habari za yule Msamaria. Unakutana naye, Yesu anakutana na yule mama, alafu Yesu anamwambia habari zake, alafu yule mama anaenda kuwashuhudia wengine. Yohana 4 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Lakini unaweza ukasoma paragrafu nzima ile ya Yohana kuanzia mstari wa kwanza ili ukapata kitu kizuri, ukafurahia kitu kizuri. Jamani, haleluya. Jambo la tatu, kwa nini kila Mkristo ni muhimu kuhudhuria ibada za zoni? Sababu ya tatu ni kuwalea waumini wachanga. Kwa Jumapili kama hii ni ngumu sana kumjua mchanga ni nani na ambao sio mchanga ni nani. Kweli si kweli? Kwanza wote tumeburudika, wote tumependeza, wote tunabubujika, tuna enjoy maisha. Lakini pia ni ngumu kumjua mwenye changamoto hata ya maisha. Ni ngumu kumjua aliyelala njaa, nyote mlivyopendeza hivi. Ni ngumu kumjua ambao yani hapa hata kodi ya nyumba hana. Ni ngumu kwa sababu wote tumependeza. Lakini tunapohudhuria zile ibada za zoni, zile ibada za zoni, tunamuimarisha huyu mchanga, tunamuimarisha imani yake. Sema amina wapendwa. Tunamtia moyo, tunamjenga, tunamwombea, tunamtembelea, tunamfariji. Ndio maana ile maandiko yanasema hivi, mkihubiri na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Hatutaki tuishie kwenye kuhubiri tu, lazima waongofu wapya watiwe moyo. Na ndio maana kanisa kama kanisa lina makundi tofauti tofauti ya waumini. Semeni amina wapendwa. Linakuwa na waumini wachanga, lina waumini waliodumaa, lina waumini waliokomaa. Nirudie Kiswahili. Lina wale waongofu wapya, wale wachanga, alafu lina waliodumaa, alafu lina waliokuwa. Sasa mchanga ni mtu mzuri sana. Petro kule anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Sifa ya huyu kwanza, anafundishika, anaelekezeka, ajui vitu vingi. Alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Mkatoliki, alikuwa ni mpagani, alikuwa amechanganyikiwa. Anapookoka ana kiu ya kujifunza, ana kiu ya neno, ana kiu ya maombi, ana kiu ya ibada, ana moyo wazi kwa ajili ya kufunzwa. Semeni amina. Kasheshe ukutane muumini aliyedumaa. Aliyefanya nini? Aliyedumaa na sifa gani? Kwanza ni mjuaji, abadiliki, aombi tena, atubu tena, atoi tena, asongi mbele, ni mjuaji. Utamwambia nini? Hiyo ndio sifa ya mtu aliyedumaa. Sema mfungo, afungi.
Haelewi tena, aogopi tena, atishiki tena. Si umalize tu mahubiri, leta wainjilisti, si umalize tu. Ukisema maombi, si umalize tu. Ukisema ibada, umuone Jumapili, yaani umuone mpaka ajipangie. Ndio sifa ya mtu aliyedumaa. Halo. Sasa kuna mshirika aliyekomaa. Huyu ndo tunamtaka pia. Tunamtaka mchanga na aliyekomaa. Aliyedumaa basi unakuwa naye, sasa utafanyaje? Sasa hata Biblia inasema kwamba acheni nini? Ngano na nini? Yakae? Yes. Kwenye kitabu umuone. Hata ukimuona unajua mwaka wa kwanza hiyo, wa pili, wa tatu. Unamsubiri. Ndo wale wakifa mnaobeba msalaba. Moyo unasema sasa sio ameenda mbinguni, sio ameishia hapo Mbuguni hapo, sio ameishia Chalinze, hujui. Lakini uelewi, yani mwenyewe kumsoma umsomi, mwenyewe ajisomi kwa. Huyu aliyekomaa anajua kweli ya Mungu. Dhambi ni nini? Toba ni nini? Uaminifu nini? Ibada nini? Mkesha nini? Afu ana hofu ya Mungu. Semeni amina. Anawatii viongozi, ana adabu, akisafiri viongozi wanajua, hayupo wanajua, ana changamoto wanajua, ni mtu akipata anatoa kwa uaminifu kabisa. Huyo mtu amekomaa. Hata angeenda nchi yoyote, hata angeenda mkoa, hawezi kutenda dhambi kwa sababu anamjua Mungu wake. Ndio yule maandiko kwenye Ayubu akasema, mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema atakapo. Yaani huyo mtu nakwambia hata angeumwa mwezi mzima amwachi Yesu. Aende kwenye mkoa hamna kanisa amwachi Yesu. Apitie ana hela amwachi Yesu. Apitie jaribu gani amwachi Yesu. Mumkwaze, msimkwaze, semeni, msiseme, amekomaa. Yaani ndio yule ambaye hata angefiwa fungu la 10 anatoa. Hata angekuwa na madeni fungu la 10 anatoa. Yeye anajua sifa zake, anajua wajibu wake, anajua maana ya ibada, maana ya uaminifu, maana ya Yesu. Semeni amina. Sasa unapohudhuria zoni inatusaidia pia kuwasaidia waongofu wapya au wachanga, tusiwaue, tusiwaharibu. Sasa huyu muumini mchanga akikutana na kundi la katikati la aliyefubaa, wale ndo wanyonya upako, ndo waharibu washirika wapya. Sababu kwanza hivi unajua kwa nini washirika wengi wanaangukaga mara nyingi? Wanarudi nyuma, wanatangatanga, wanakutana mtu wa kundi la tatu hapa aliyefanya nini? Aliyedumaa. Sasa wewe ni mchanga, una hamu ya neno kama wewe, ibada zina maana gani? Unatoa fungu la kumi, unajionyesha tu, si uviache tu. Yaani kila ana criticize kila kitu, huyu amefubaa, amefanya nini? Ukisema mchango, wewe ndio mchungaji, wewe umekuwa askofu. Yaani ndio mshirika alikuwa anahudhuria, maskini Halo. Sasa tunaumia sana kama wachungaji unapopata muumini mpya, muumini mchanga, lakini anakutana ile kundi la katikati hili. Alijua historia ya kanisa, halina mema ya kanisa, aliona ushuhuda wa kanisa zuri, halina ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Mshirika unashangaa, kiroho kinakufa, anachanganyikiwa. Mwambie mwenzako komaa katika jina la Yesu. Sasa tunaweka ibada zile za zoni ili wachache wafahamiane. Ili wachache wafanye nini? Wafahamiane. Tunamuimarisha huyu mshirika, tunamtia moyo, songa kwenye maombi, tunamtia moyo, usivunjike moyo, mshike Bwana Yesu. Una changamoto ya ndoa, changamoto ya kazi, changamoto ya ubinti. Hapo kabla hujaokoka, asilimia kubwa unajuaga ukiokoka maisha ni tambalale. Alafu unaimba hivi, ni tambalale kwa Yesu, ni tambalale, ni tambalale kwa Yesu hakuna mi. Ukiokoka kumbe milima, kumbe ni waje. Hapo ukiwa hujaokoka, ukiona walokole kama hivi, unaona kama malaika malaika, hawanaga miili, Mtazame mwenzako, kumbe na wewe mwanadamu mwenzangu, kumbe nilikuwa najidanganya. Sasa ukiwa mchanga, usipokuwa makini, na wengine wakadanganywa kabla hajaokoka, anajua ukiokoka tu unaolewa, ukiokoka tu unaoa, ukiokoka tu unapata gari, ukiokoka tu unapata shamba, alafu ukija havipo. Ndio maana sisi hatutaki kuhubiri hiyo Injili. Ukipokea, pokea gari, pokea nyumba, pokea mme, pokea mke. There is a principle, kuna kanuni ili uvipate. Semeni amina. Huwezi kupata gari kwa pokea pokea wakati uombi, wakati ufanyi kazi. No! Huwezi kuwa, Mungu hawezi kuwa mwizi. Mungu ameweka sheria na kanuni. Alafu pokea elimu. Huwezi kupata elimu mpaka umepita shule. Utasagika, watakupa homework, tuition, si vitu gani? Ndio unafaulu. Na kuolewa sio kwepesi, na kuoa sio kwepesi. Sasa ndio mtu unashangaa anaokoka na akiangalia kanisani, Lakini mwanzo alijua ukiokoka unapata mume, ukiokoka unapata mke, ukiokoka unapata mtoto, ukiokoka unapata nyumba. Hii. Alafu anashangaa vipo. Tazama mwenzako. Mwambie haya na ni maisha kama maisha mengine ya mtaani, isipokuwa huku ni imani. Sema amina. Sawa, si sawa? Alafu unashangaa unaumwa na wewe eti unaenda hospitalini eti na unakupima, huyu hajaokoka anapima na wewe umeokoka unapima. Mwenzako ana typhoid na wewe una typhoid. Jambo la nne, jambo la nne. Jambo la nne. Kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Mathayo 16 mstari wa 24. Yoyote anayetaka kumfuata atabeba, sharti ajikane na abebe msalaba wake. Mathayo 16:24. Mathayo 16:24. Dada zangu, kaka zangu, wa mama, wa baba, wenye ndoa, usio na ndoa, maadamu tumeokoka, kuwa mfuasi wa Yesu ni kujikana. Sema amina. Ni kujikana, ni kujikana, ni kujikataa, ni kujikataa kwa ajili ya Yesu. Afu na ubeba msalaba wa imani, mama, baba, kijana. Lakini tunapohudhuria kwenye ibada za zoni zinatutengeneza mimi na wewe tuweze kuwa wanafunzi wazuri au wafuasi wazuri. Kwa sababu gani? Kwanza, mnapokuwa wachache mnafahamiana kirahisi. Mnafahamiana kinini? Kirahisi. Semeni amina. Mkiwa wengi hamwezi kufahamiana. Jambo la tano, kuwafanya wengine kuwa wafuasi. Ya nne, wewe unafanyika mwanafunzi au mfuasi. Ya tano, wewe uwafanye wengine wawe wafuasi. Yaani wewe unapewa wito wa kuwafanya wengine. Kila kondoo anamzaa kondoo. Kila muumini analeta muumini. Semeni amina wapendwa. Sio jambo zuri miezi 3, miezi 6, miezi 9, mwaka mzima hujaleta mtu kwa Yesu. Kazini kwako, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwa majirani zako, wewe pambana, lazima umfanye mfuasi. Hata mke wako unaweza ukamfanya kuwa mfuasi au mume wako. Semeni amina wapendwa. Alafu ukatuletea sisi tukampiga injili katika jina la Yesu. Haleluya wapendwa. Unamshawishi mume wako, unamshawishi mke wako, twende kanisani. Anakutana injili, anakutana maombi, anakutana neno, halafu baadaye na yeye anafanyika mwanafunzi. Wewe ukishakuwa mwanafunzi mzuri unamfanya mwingine. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Anasema yale uliyosikia kwangu wafundishe wao walio waaminifu na wao wawafundishe wengine. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Paulo anasema yale uliyoyasikia kwangu wafundishe walio waaminifu na wao wakawafundishe wengine. Haleluya pendwa.
Wengine. Yale niliyosikia kwa mchungaji wangu Swai wa Kinondoni, akanilea, akanikemea, akanifundisha, akaniongoza, akanitia moyo, akakubali wito wangu, na mimi ndo yale yale ambao nawahimiza wengine. Semeni amina wapendwa. Hakuna mtu anayejizaa, hakuna anayejizaa, kila mtu alizaliwa. Hata mababu na wao walishakuwa watoto, hata wazee walikuwa watoto, lazima nao watoto kesho watakuwa wazazi. Haleluya! Semeni amina kama unanielewa. Yale uliyoyasikia kwangu ukawafundisha. Hakuna kitu kibaya kama kuwa, yani wewe ukawa mwanafunzi alafu usizae mwanafunzi. Yaani nyewe walimu na nyewe mshakuwa wanafunzi, kwani si kweli? Kuna mwalimu wako anajivunia, nina mwalimu wangu yuko Bagamoyo eneo fulani, anajivunia kule alipo. Jamani, sawa si sawa? Sawa si sawa pepo? Lakini la, huyu ni mhasibu mahali fulani, huyu mwalimu kwenye kachekechea fulani, huyu si kwenye nini. Unajisikia ile elimu uliyoifanya. Ndivyo Kristo anavyokitaka mimi na wewe. Hakuna la kama mimi mchungaji leo Mungu amenipa wewe na mimi nikawa mwanafunzi, na mimi kufanye wewe mwanafunzi na uzae mwanafunzi. Semeni amina. Na la ya kanisa, kila mtu awe na chano, kila mtu awe na kipengele chake. Unamfundisha na wewe unafundishika, unafundishika na wewe unafundisha. Semeni amina. Inakuwa ni maisha kama ya relay, zile mbio za relay, unapokea kijiti na wewe unakimbiza, na mwingine anakimbiza. Jambo lingine ni wewe binafsi kufanyika kanisa. Wewe kufanyika kanisa, yani ni wito wa kufanyika kanisa, the call to be the church. Wewe kuwa kanisa, yani wewe unafanyika mfuasi, unawafanya wengine wafuasi, wewe unakuwa kanisa, wewe unakuwa kanisa, wewe unafanyika kanisa, wewe unafanyika kanisa. Yesu akasema Bwana akilijenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Na kanisa inaweza ikawa ni jengo, kanisa inaweza ikawa ni taasisi. Kanisa nayo lizungumza hapa ni wewe ambao ni mwili wa Kristo. Kila mtu ni wa maana ndani ya nani? Ya Kristo. Wengine ni waimbaji, wengine waombaji, wengine washuhudiaji, wengine hawawezi kuhubiri lakini ni watoaji. Wengine hawana pesa wanaweza kushuhudia, wengine hawana nguvu wanaweza kulima mazingira, mwingine anaweza kafagia choo, mwingine akafagia mabenchi. Wote tunajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Semeni amina. Lazima kila mmoja afanyike kanisa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 anazungumza sisi, yani mimi na wewe tu mwili mmoja, lakini katika utendaji tofauti, lakini roho ni yule yule. Jamani, amina. Hapa kuna mtu alisikia dada Esther anaimbisha hapa, mama Mage nikasikia anaimbisha. Kuna watu ambao walikuwa wanaitikia huko, kuna ambao walikuwa wanacheza step, kuna ambao walikuwa wanapiga lile nini lile vuvuzela, kuna ambao walikuwa wanajitikisa, kuna ambao alikuwa anapiga kinanda, kuna ambao alikuwa anapiga drums, kuna ambao alikuwa anapiga gelegele. Wote kwenye ufalme wa Mungu sisi wote ni wa maana. Na kuna mwingine hayo yote hayawezi, yeye anaweza maombi. Rikarabababa, navunja roho mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya mikosi, roho ya umasikini, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kuharibu kanisa, roho ya kuharibu ndoa, roho ya kuharibu vijana. Yeye mwingine hawezi mahubiri, hawezi kuimba, hawezi kupiga kinanda, hawezi kufanya, lakini kazi yake ni maombi. Ndio maana tunasonga mbele, tunashinda majaribu, tunashinda vikwazo, kwa sababu sisi wote ni kanisa. Na kuna mtu mwingine amepewa neno la hekima, neno la busara, la kutufariji, wa kufariji kwenye mapito yako, anakufariji. Kuna mwingine hawezi kuhubiri, lakini Mungu amempa karama ya maarifa, mwingine karama ya hekima, mwingine kufariji. Tunaita roho ya kufariji alikuwa nayo Barnabas. Jamani, amina.
Alikuwa na roho ya kutia moyo. Kuna watu wako pale pale tu kutia moyo. Usife moyo mamangu, usife moyo kaka yangu, usife moyo dada yangu. Wewe vumilia, songa mbele. Yameukwaza haya, yamekuchosha haya. Yaani jamani, haleluya. Sasa kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 anasema yeye alipopaa juu aliteka vipawa. Aliteka nini? Vipawa. Yaani hiyo tunasema kuna general calling na specific calling. Wito wa jumla ni wa wokovu. Specific calling, kila mtu amempa, Mungu amempa kila mtu kipengele chake. Ndio maana kuna watu wakiimbisha unajisikia la. Sema haleluya. Yaani kuna mtu akiimbisha unajisikia la tu. Yaani unapenda tu, unajisikia kuimbwa, akipiga fulani, basi ndo Mungu alivyoweka. Lakini kuna mtu mwingine yeye mwenyewe akiwepo tu ibada unajisikia la, hajui kuimbisha, hajui nini, lakini ile kuwepo tu unajisikia la kumuona. Semeni amina. Kwa hiyo kufanyika sisi ni nini? Ni kanisa. We are the church. Sisi ni kanisa. Sisi ni wa maana, sisi ni wa thamani. Haleluya. Mama zangu haleluya. Baba zangu haleluya. Sisi ni kanisa linaloishi, kanisa linalotembea. Popote ulipo wewe ni kanisa. Wewe sio jengo hili, wewe ni wa thamani zaidi ya jengo. Ndio maana Bwana akasema anayekugusa wewe ni sawasawa amegusa mboni ya jicho lake. Anayekugusa wewe amemgusa Bwana. Anayekugusa wewe amemuumiza Bwana, kwa sababu wewe ndiye kanisa. Wewe ni wa thamani. Mshangilie Yesu makofi, mwambie mwenzako wewe ni kanisa, wewe ni wa maana, wewe ni wa thamani. Jambo la karibia na mwisho, kutimiza agizo au amri ya kila mmoja, to fulfill one another commands. Yaani ni kama tunatimiza agizo la kila mmoja. Kuna agizo kuu kila mtu amepewa. Jamani, sawa? Kila mtu anamhitaji mwenzake. Mwenzake utafuta matakwa yake na ana shauri jema. Jichanganye kwa watu, kaa kwenye mkeka wao, kaa kwenye jamvi lao, kula ugali wao, kula kisamvu chao. Hata kama chukuchuku wamezoea kula vitamu, kula, hautakufa kwa siku moja. Sema amina. Mwambie mwenzako nakuhitaji, unanihitaji. Unanihitaji na kuhitaji.